Nakuja mama, nakuja. Kweli tena nakuja, nisikilize mimi nakuja. Eh? Ndio najiandaa nakuja kweli na kweli tena nakuja kweli. Tunaweka mambo sawa. Eh. Kweli, kwani nisije bwana? Kwani nisije sasa? Eh, ndio naweka vitu sawa mpenzi wangu bwana. Eh, nitajaribu kuja tatu watatu au wawili. Eh, tunakuja bwana. Kikubwa tu wewe mwambie tu mama. Yaani ni sio uongo kweli, sio uongo. Tunakuja bwana mpenzi wangu bwana. Tunakuja bwana, kwani tusije bwana? Ah, siwezi kuongopea wewe. Kitu ambacho tumekipanga mimi na wewe tena tuongopeane kweli. Ah, nakuja bwana. Nakuja. Haya basi, ngoja nijiandae basi. Ndio time hii. Ah, ni muda huu, ni muda huu, ni muda huu. Eh, muda huu bwana. Sio saa ngapi bwana? Muda huu. Eh, ni muda huu bwana. Eh? Eh, haya basi. Kuna kitu kiwa kinanichelewesha tu hapa. Nataka nikaoge hapa. Sabuni ndio kiwezesha sabuni, nataka kuchukua sabuni ya kipande ya mawingu nije kujichukuchua. Eh. Nataka kuchukua kipande. Naoga mpenzi wangu nakuja bwana. Haya basi. Haya. Kubilu. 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 Njoo mwana. Njoo baba. Njoo mama. Bwana. Mazingira si nimekupanga yale.
Wewe umenitumia meseji.
Eh.
Mimi meseji nimeishiwa ndo maana.
Ndio maana nimeona kimya nikasema hapa bila kujiongeza hapa. Unajua kuna vitu vingine lazima ujiongeze mtu mzima, unanielewa bwana? Niko na hapa nisipojiongeza hapa Kubilu saa nyingine saizi yuko mbali na nguo zake. Hali ya hewa hii bwana.
Wewe mwenyewe si unaelewa.
Eh, na wewe mwanangu wewe kwa mambo yale. Ah, mwanangu mambo yale unayaweza kweli mwanangu yani. Haya. Ah, mwanangu wewe ndio maana mwili upate mwili mwanangu wewe.
Oya sikiliza sasa kwanza.
Eh.
Unajua mwanangu li jambo nataka kulifanya yeye kubwa kishenzi.
Ili mwanangu kubwa kubwa sana hapo Mwenyezi Mungu alifanya wepesi.
Sio masiara.
Eh, ndio maana nikasema bwana ndio kwa mwanangu pale sasa hizi. Ikiwezekana pia nisindikize.
Sasa sikiliza.
Mm.
Mimi nakujua maisha yako vizuri.
Mbangu mbangu.
Nakujua vizuri. Yaani wewe sihitaji mtu mpaka niambie wala nifanye, yaani nakujua vizuri.
Sana. Mpenge hiyo. Sana.
Sawa?
Mm.
Mazingira hapo nguo ipo.
Mm.
Kwa vizuri tu kanzu nyeupe safi. Sasa mimi nataka tufanye kitu kimoja. Kwa sababu mwenyewe nina safari, napitia njia ile ile.
Ehe. Mm. Mm.
Lakini mimi nataka nielekee wapi ujue?
Mm.
Mwananyamala.
Sawa sawa.
Kama nataka nielekee Mwananyamala, kwa mimi nitakusindikiza wewe pale.
Mm.
Tukitoka pale tunatoka wote.
Hapo utakuwa umefanya fair. Alafu mimi naweza nikasema hata ndugu zangu mimi Waarabu nikakupandikiza na wewe, unanielewa?
Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza bwana.
Kanzu ile pale safi.
Eh.
Haina pasi, haijapigwa pasi.
Mm.
Kwa hapa nataka nifanye mazingira yangu ninapopiga pasi nguo yangu mimi na yako wewe nikupigie pasi kabisa.
Mm. Mm.
Kama vipi utakuja kutujiandaa hapa tutoke wote, ndio itakuwa sawa.
Mm. Hilo halina shida mwanangu, limeisha hilo. Hilo safi tu babu.
Baridi basi haina noma.
Kikubwa mwanangu usinifelishe, maana unaofelisha ni watu. Na ndugu zako wenyewe ndio wanakufelisha. Mwanangu usinifelishe babu.
Naelewa. Wewe usiwaze msiba.
Eh, ukifika kule unaifanya kama ndugu yangu yani, sio rafiki tena. Unaelewa bwana?
Usiwaze msiba.
Nakuja mwanangu chapu kwa hapo, naenda kujimwagia tu.
Nauli mimi sina.
Wewe usijali mwanangu, tunapokwenda nyewe mwanangu familia bora kishenzi mwanangu.
Nauli mimi sina, nakwambia kabisa.
Babu huko tunapokwenda kwenye familia bora, anakwambia mimi nisikilize, mimi nakwambia wakwe zangu wako vizuri. Wewe unafikiri mimi nabanga banga na bangaiza bangaiza?
Baridi basi.
Hakuna banga banga mwanangu, mbungulu mbungulu hakuna kule.
Baridi basi.
Eh, babu.
Poa au sio?
Ndio hivyo nilivyokupanga sasa, fanya hivyo ndugu yangu.
Haina noma, haina noma, haina noma.
Au unasemaje bwana?
Imeisha hiyo.
Au sio?
Wenyewe sasa siku hizi nakwambia imeisha hiyo.
Eh, yani
Hiyo safi, soft imeisha.
basi baridi mwanangu zungu. Oya zungu usiniangushe bwana.
Poa bwana. Wewe usiwaze, imeisha.
Oa.
Wewe bwana kwa kunjunga huyu. Kiboko.
Ebe mama.
Muda huu mwanangu.
Mama,
Halafu sikia, unajua hii simu ndo Ah.
mama naangalia namba nimpigie nijue wako wapi sasa hivi.
Basi piga haraka simu bwana, mimi mnanichelewesha kama hivyo wageni.
Kwani Kamudi yupo wapi?
Mudi.
Namna.
Mama.
Sasa Mudi, basi msaidie mwenzie, mbona mmekaa na unajua kuna wageni?
Ah, ngoja tuchukue mkeka basi.
Eh?
Lete mkeka na mwenyewe basi uchangamke.
Aya mama.
Ah?
Da mama.
Ah. Na maana ulikuwa hujui kama leo kuna wageni?
Najua basi mwanangu kwanza leo nakuja nani?
Hujui.
Nakuja shemeji yangu ni naona mambo kidogo.
Sio anakuja shemeji yangu na maana nilofanyika hapo ulijui au?
Najua basi nijua sio sio leo.
Changamka basi Naima.
Mama.
Ushampigia?
Ngoja nimpigie. Na nisi ndo naandaa kabisa kila kitu hapo.
Mpigie basi sasa hivi.
Hello? Mpa? Yani ifanye haraka mpenzi, huku kila kitu tayari. Yani kila kitu tayari mpenzi wangu jamani. Tunakusubirieni tu nyie.
Hakuna chingine. Naona tayari.
Haya. Haya.
Sikia nikwambie. Anakuja. Basi changamka alafu ngoja.
Kwani mama hapa si kila kitu tayari hapa?
Sikiliza Naima mwanangu. Ina maana ulikuwa hujui kama leo kuna wageni wanafikisha viazi?
Mama, wale watu wenyewe unawajua wewe mama. Mbona wako simple tu kawaida?
Lakini ungesema na mapema tukapika chakula kizuri. Kweli viazi namna hii mwanangu eh? Ngoja niweke viazi.
Mama si lost hilo tena, lost tamu kabisa hilo la viazi.
Naona nzuri kweli.
Yaani kwa muda huu mama halina hata shida, hata usijali wala hawana tabu kabisa. Kwanza chakula hiko ndo kizuri, laini soft, mtu anakula na jimwaya mwaya. Hata usijali mamangu.
Basi changamka.
Mama, kuna chingine mimi naona nipo ndani ya nipumzike bwana.
Matunda.
Huyu
Matunda? Ah. Sawa.
matunda mama, vile kuna maji mama vinatosha.
Ndio.
Afu kama muda unaendaje ndani wakati kuna wageni wanakuja?
Ah, napumzika dada, ukishakuja utanistua nitakuja kuwapokea.
Sio siku huko kalale ndani muda wote, shughuli ndio hii.
Ah, silali ma.
Asante sana bwana.
Karibuni wanangu, karibu sana.
Karibu bwana shemeji.
Ah, asante Mungu.
Kwanza mimi nashukuru kwa kuja.
Karibu.
Na nashukuru umepata chakula wanangu.
Mama usijali, mambo ya kawaida haya tupo bwana.
Ndio.
Vitu vingine vidogo vidogo hivi tunavikataa tu wenyewe bwana.
Karibuni sana.
Au msemaje bwana Kubilu?
Kweli kweli.
Nikwambia chakula kipo.
Mume wangu huyu ndo mama yangu, na yule ambaye anapika vyombo ndo kakaangu anaitwa Mudi.
Eh? Sawa sawa. Ah, Mahmudi.
Karibu bwana shemeji. Mimi ndo Mudi bwana.
Haina shida. Mlamu.
Ndo mimi bwana.
Tupo bwana.
Karibu shemeji yangu.
Eti eh?
Karibu sana shemeji yangu, kuwa huru hapa nyumbani.
Sawa sawa.
Hakuna shida shemeji yangu.
Sawa sawa.
Nashukuru wanangu, karibuni. Nashukuru mmekuja, mmeniona.
Alafu mume wangu umwite yule nani Biliani, Alima Biliani.
Mariam Biliani.
Mariam, Mariam eh.
Mariam Biliani.
Unajua bwana Kubilu, nikwambie kitu kimoja sawa. Mimi ninachokitaka nyambo kijui tu mama eh. Siku hiyo bwana Mlamu, hata mchele upikwe vizuri, mchele uwe wa plastiki, ule wanaita basematic.
Ndio. Ndio. Sijawahi kula huo.
Si kwetu huku tunaita wali wa rangi rangi.
Au chaula, unaona chaula unaitwa chaula.
Kwenye mambo ya tarumbeta tarumbeta. Huyu anamaliza kila kitu.
Na dadangu dada tatu, huyo mambo ya shughuli mwambie kitarumbeta vile kama kaona nini.
Ndio.
Umeelewa bwana, kuna shemeji yangu anaitwa Regina, Mamu, Chimami.
Ndio, ndio.
Hao tarumbeta uambie kitu.
Yeye mwenyewe shemeji yako anaye anko yake Dula Makabila.
Dula Makabila.
Eh? Bwana.
Ndugu yangu hata kuwepo hapa.
Na anahisi huyu analisi.
We, yule anataka kuwa mwanamke?
Yaani nakwambia shemeji. Nakwambia shemeji, yaani hapo
Shemeji umepata.
Eh.
hatari hiyo siku MC Zodwa Makabila mjomba wetu atakuwa wote atakuja, wale wote wanakuja kama wote.
Waje na kina Meja.
Mambo atakuwa mazuri shemeji.
Meja anamkubali yule.
Yaani njoeni wengi tu.
Meja, meja kuja atakuja.
Yule anataka kufa. Ah, yule mwite.
Ndio. Hamna shida atakuja tu.
Haina shida, tunaongea. Kwa hiyo sikio mama tu.
Wewe ndo naongea. Ndo naongea, unajisahau.
Mwanangu anataka tu print.
Unajisahau.
Au unataka tu print?
Hapo naingia ndugu yako sana wewe. Chako wewe chako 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 peke yako inaonekana.
Sana. Kubilu. Huyu ndo akamfanya mimi fundi ujenzi.
Ndio, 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 ndio.
Lete pima maji.
Ndio.
Lete Kubilu.
Ndio umekomaa shemeji.
Kata tofali huyu.
Ndio. Sawa sawa.
Basi mama sikio tutamwita mama Yusufu, unanielewa bwana? Tukishamwita mama Yusufu tunamwambia, tunamkadiria mama anataka shilingi ngapi? Isipikwe kwenye masufuria, masufuria yanaita shaba zile, si ndio bwana shaba zile.
Namsikia mama Yusufu, nasikia hatari huyo.
Ah, we anapika na ana sahani zake kama hivi zinang'aa kali reflector hivi.
Ndio, ndio, ndio.
Huku kwetu sisi ndo mtu maarufu kwa ajili ya chakula hichi.
Huyo eh? Basi ndio tutamwita huyo, tutahakikisha kwamba ndugu zangu anakuja. Oh, sasa mama. Njoo kidogo bwana.
Nije mwanangu.
Njoo.
Haya.
Ah, mama, Mlamu mcheshi.
Cheshi mwanangu.
Mcheshi sana bwana. Ah, mlamu mcheshi sana. Sasa mama, tupange kitu kimoja bwana. Unajua bwana, mama msema kweli mpenzi wa Mungu bwana. Si bwana, si unajua tunakaa wapi? Si tunakaa Majoe kwa Ngozoma kule. Yaani inapopita tu.
Kwa Ngozoma kule bondeni.
Ukikosa gari unapanda treni. Pale pale tu kwenye reli pale unasogea kwa mbele hapa. Wanapouza samaki pale ndo tunakaa sisi. Sasa hapa kidogo kidogo mwanao. Maana sasa hivi tukioa tunatuita waneno.
Ndio wanangu, mpaka sasa hivi ishakuwa wanangu tena.
Unaona nimefeli kidogo upande wa nauli kidogo, kama una buku au tau hapo.
Buku? Eh?
Buku.
Naima, nini hichi? Anaomba buku?
Anaomba buku.